Temperature Tatino, na leo tupo katika ni mahafali tuseme ya kumwaga mheshimiwa. Atajitambulisha. Mimi namfahamu vizuri sana tangu siku ya kwanza namjua. Kwa faida ya watazamaji, tuko na nani leo?
Anaitwa Assistant Inspector Patrick.
Ndio.
Ni polisi kata ya Kijichi.
Ndio.
Lakini kabla ya kwenda Kijichi nilishawahi kuwa polisi kata wa Buza.
Ndio.
Wakati huo kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2022.
Ndio. Ndio.
Ndipo nikatoka kuelekea Kijichi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa ni polisi kata wa Kijichi.
Leo kwa faida ya watazamaji, kulikuwa kuna jambo gani?
Kama unavyojua majukumu yetu sisi kama askari polisi, mimi pia kama mtumishi wa serikali, kwamba kiapo changu ni kulitumikia taifa langu mahali popote pale katika taifa hili la Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa kwa taratibu zetu za kazi imenilazimu sasa kuhama kutoka hapa Dar es Salaam na kuelekea Morogoro, wilaya ya Kilombero, kwenda kuendelea na majukumu mengine kama polisi kata kwenye kata inayoitwa Mbingu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wakiongozwa na Nyegera Waitu ambayo iko chini ya Tabibu Ntama na Mungu, ambao wameandaa hafla hii ya kuniaga, lakini pia kuenzi yale mambo mazuri ambayo nilishirikiana nao katika kipindi changu cha kazi za polisi jamii kama polisi kata.
Ndio. Nje ya maonyesho uliyofanya watu wa ngoma, watu wa dancing, lakini huko una si vyema uimbe. Una kipaji cha kuimba bro?
Of course kipaji cha kuimba kipo.
Ndio. Na umefanya makubwa sana.
Ya, nimeshafanya hapa na pale, japokuwa haikuwa serious sana kwa sababu nilishaamua kuwa serious na kazi ya polisi kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia unakuwa ni wa uhakika pale ambapo jeshi la polisi limeniamini kwenda kutumikia.
Utunzi wa nyimbo zako unazingatia nini hasa?
Utunzi wa nyimbo zangu kwanza nazingatia maadili yetu sisi kama Watanzania.
Ndio.
Lakini pia nazingatia mimi pia ni mtumishi wa serikali ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni lazima pia maadili ya jeshi la polisi nayo niyazingatie. Kwa hivyo vitu ni vya msingi na vizingatia, lakini pia maadili yetu mimi kama ninayeamini katika Mungu. Kwa hiyo utunzi wa nyimbo zangu huo unazingatia hayo ili nisitoke nje ya maadili ya jambo lolote ambalo litaniletea picha mbaya kwa jamii inayonizunguka.
Sherehe yote nzima umefanya kwa ajili yako, imekugusa kwa namna ipi?
Kwa kweli kwanza imeniachia deni kubwa. Upendo walionionyesha ndugu zangu na sasa Nyegera Waitu ni upendo mkubwa sana ambao mimi natakiwa niurejeshe kwa vitendo, ambao sasa si tu kuwaonyesha wao, lakini hata huko ninakoelekea kwenye kata nyingine huko wilayani Kilombero, kata ya Mbingu, nitakwenda kuwaonyesha au kuwalipa kile ambacho wananchi wa Buza lakini na wananchi wengine wa Kijichi wamenionyesha.
Na umehamishwa kutoka kituo cha Kijichi umepelekwa Mbingu.
Mbingu.
Una kitu gani sasa cha kuambia wakazi wa Mbingu?
Mimi ninachoweza kuambia kwamba naenda kule kufanya kazi kwa namna ambavyo nimeelekezwa na Afande Inspector Generali wetu wa polisi, Afande Wambura, ambaye anatutaka sasa sisi wakaguzi wa kata kufanya kazi karibu sana na jamii, kuishirikisha jamii kwenye mambo yote yanayohusu kutanzua kero za uhalifu na wahalifu kwenye yale maeneo. Lakini pia tuwe sehemu ya utoaji wa elimu kwa jamii, elimu kwa vijana wetu, watoto wetu, tuwaelimishe juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, lakini pia familia zetu kuhakikisha kwamba hakuna vitendo vya ukatili wa kijinsia. Yote hayo ni mambo ambayo nawaahidi nitayafanya kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu kata ya Buza na kata ya Kijichi ni maeneo ambayo yamenitengenezea kujiamini sana, lakini ni maeneo ambayo yamenijenga kuwa na weledi mkubwa sana katika kazi zangu, kwa sababu wananchi wa maeneo hayo yote walinipokea vizuri na wakanipa ushirikiano mkubwa sana, tofauti na vile ambavyo nilitegemea, kitu ambacho kinaonyesha kwamba wananchi wamehamasika sasa, wameamua kufanya kazi na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba zile kero za uhalifu kwenye yale maeneo wote tunazitanzua kwa pamoja. Kwa hiyo watu wangu wa Mbingu na waahidi wakae mkao wa kula, tunakwenda kufanya mambo makubwa sana ambayo si tu yataishangaza kata ile ya Mbingu, lakini yataishangaza Tanzania kwa ujumla, kwamba kumbe wapo watu ambao ukiwaamsha basi wanakuwa na ile spirit ya kizalendo na wanaweza kufanya mambo makubwa.
Katika spichi zote za watu waliokuwa wanazungumza Amekuzungumzia kwa ukubwa sana na umeonyesha kwa namna gani umeshuka kutoka juu mpaka chini kwa wananchi wa kawaida na unaofanya nao kazi. Imekuwa tofauti sana kwa mainspekta wengine au mapolisi wengine. Una kitu gani cha kuambia sasa? Wameshazoea tu kuitwa mimi ni polisi hivyo.
Nafikiri huko sisi tumeshatoka. Falsafa ya polisi jamii ni falsafa ambayo inapunguza matumizi sana ya mabavu.
Ndio.
Inatutaka sisi sasa tutumie zile soft approach kwamba okay, twende sasa tuishirikishe jamii yenyewe ambayo zile changamoto inazijua, alafu ituambie hizo changamoto sisi, alafu tushirikiane nao sasa kuzitatua zile changamoto. Kwa hiyo ninachoweza kuambia wenzangu kwamba maisha yamebadilika, ulimwengu umebadilika. Falsafa ambayo sasa ni ndio falsafa ambayo tunapaswa kwenda nayo ni hii ya polisi jamii, ya kuishirikisha jamii katika kutanzua zile kero za uhalifu. Kwa hiyo tukubali kwamba ni wakati ambao sisi tunatakiwa tubadilike kifikra, tubadilike kimawazo, ili jamii nayo sasa iwe na utayari wa kufanya kazi pamoja na sisi, na ni uhakika wangu kama kweli tutafanya hivyo, na baadhi sio baadhi sio nisiseme baadhi, wakaguzi kata karibu wote falsafa hiyo wameamua kuishi na wanafanya kazi kubwa sana. Ukitembea kwenye kata tofauti tofauti, nenda mikoa tofauti tofauti, utaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo viongozi wetu wa jeshi la polisi na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio amiri jeshi mkuu wameleta mabadiliko makubwa, na sisi bila hiana tumeamua kuyashika yale maelekezo waliotupa na tunayafanya kama ambavyo wametuelekeza, kuhakikisha kwamba tunakuwa very friendly na jamii tunayoitawala. Kwa hiyo mimi naweza kusema ninawashauri au ninawahamasisha waendelee kuwa na mwamko wa kusogea karibu na jamii, lakini nisiseme na washauri, niseme nawahamasisha kwa sababu tayari wameshaanza kufanya na wanafanya kazi hiyo kwa kasi kubwa sana. Wakaguzi wote wa kata nchini Tanzania ukitembea utaona hivyo. Kwa mimi kwa nafasi yangu nimejitahidi, nimefanya hivyo, na uhakika na mimi nitakuwa mfano kwa wengine ili nao waweze kufanya hivyo. Na sisi sio tu si kwa jeshi la polisi, kila mtu ambaye yuko kwenye idara ya yoyote ile ya serikali ni lazima tusogee kule kwa wananchi, tuwahudumie wananchi kwa uzalendo, tusiwahudumie wananchi kwa sababu ya faida fulani fulani, labda nifanye kazi ili nipate kitu fulani. Hapana, tufanye kazi kwa mioyo yetu, kwa sababu kazi hizi ametupa Mwenyezi Mungu. Ni lazima tutende haki kwa watu, ni lazima pia tuwaonyeshe kwamba tunafanya kazi kwa nidhamu kubwa na kwa weledi mkubwa sana.
Kwa sehemu kubwa ulizopita polisi kata wa Buza na wa Kijichi, umekuwa ni umepunguza au umeondoa ule uhalifu kwa namna moja ama nyingine. Wanaokutazama kwa wakati huu, maafande wenzio, ulikuwa unatumia mbinu gani kuhakikisha sasa uhalifu unapungua?
Kikubwa kwenye maeneo yote ambayo nimefanya kazi, ukianzia Buza ukija na kule Kijichi, ni kufuata maelekezo ya viongozi. Afande wetu pale RPC, Afande John Kungu Malulu, ni mtu ambaye kila siku amekuwa akitoa maelekezo namna gani tunatakiwa tuyafanye. Lakini pia mkuu wetu wa polisi jamii Afande Foya naye amekuwa ni mtu ambaye kila siku ametoa maelekezo, lakini kila siku anatuelekeza ni namna gani ya kutekeleza yale maelekezo. Kwa hiyo msukumo mkubwa tunaopata kutoka kwa viongozi wetu, tunajikuta na sisi tunafanya kazi kwa bidii na kwa passion, inatusaidia sisi kuwa na urahisi sana katika utendaji kazi. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa Temeke, lakini sio tu kwa Temeke, na hata huko tunakoenda maafande wetu kuanzia RPC, wale wakuu wetu wa ushirikishwaji jamii wamekuwa ni kama wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tukienda kwenye jamii tuna deliver kile ambacho wao wametupa. Wakati mwingine wanasema ni zaidi ya vile ambavyo wao wali expect. Kwa hiyo kilichonisaidia ni namna ambavyo nimeweza kuyapokea maelekezo ya viongozi wangu na kuhakikisha kwamba ninakwenda kuyatafsiri vile ambavyo wao wanategemea mimi nitakwenda kutafsiri. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo nimetafsiri maelekezo ya viongozi wangu ndio ameweza kunipa mafanikio makubwa, lakini pia ni kujituma kwangu mimi mwenyewe, ile spirit ya mimi tu kujituma na yenyewe pia imeniongezea nguvu, lakini pia kumtanguliza Mungu mbele katika majukumu yangu ya kila siku kumekuwa kunanifanya niwe very creative. Kila siku nakuwa na ideas mpya na kuwa na mawazo mapya kuhakikisha kwamba ninaihudumia jamii yangu na kuifanya kwamba iridhike na huduma yangu ninayoitoa kwao kwa 100% na ikiwezekana zaidi.
Kwa sehemu kubwa pia umekuwa karibu sana na watoto. Kuna siri gani kati ya wewe na watoto, upendo wako kwa watoto?
Na ujue hata katika vitabu vyetu vya dini, sawa, wakati Yesu anafundisha, kuna wanafunzi wake walikuwa wanaondoa watoto, lakini akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Ndio. Watoto ya
Kwa sisi Kazi hizi kama nilivyosema awali, tumepewa hizi kazi na Mungu. Kwa hiyo sasa tukifanya hizi kazi tukiwasahau watoto, watoto hao ndio taifa la kesho. Kwa hiyo watoto hao wanakuwa nao karibu kwa sababu gani? Ni lazima tuanze kuwatengeneza hawa waje wawe pengine wazuri kutuzidi sisi, wawe wazalendo kutuzidi sisi. Yaani kiwango hiki cha uzalendo tunachokionyesha sisi, wanatakiwa hawa watoto waje wakionyeshe mara nyingi zaidi, maradufu. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwao, tuhakikishe kwamba tunawafundisha, tuwafundishe pia hatari zile zinazowakabili za masuala ya kiunyanyasaji. Tunaona kabisa kuna vitendo vya hovyo ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo sisi ni lazima tuwaelimishe hawa. Tukishawaelimisha hawa, hawatokaa kimya, hawatowasogelea wale watu ambao ni waharibifu kwenye masuala hayo ya ulawiti na masuala mengine ya ubakaji. Kwa hiyo tunakuwa karibu na watoto kuwajengea kujiamini, lakini kukataa. Ndio maana unaona tuna ile tumekuja na siku hizi kuna falsafa yetu ya don't touch ambayo aliasisi afande wangu Inspector Msuku, yupo kule mikoa ya kanda ya Ziwa.
Touch, yeah.
Kwa hiyo yeye aliasisi hiyo. Kwa hiyo watoto hao tunawajengea hiyo falsafa waishi nayo kwamba don't touch me, don't touch me, yani usiniguse, yani usiniguse, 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 ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Lakini pia kuwaweka sisi karibu watoto na wawe na karibu na jeshi la polisi ni kuwaondolea zile tafsiri za kizamani kwamba polisi pengine ni adui, polisi ni nini, mtoto akimuona polisi anakimbia.
Wanaogopa wakimwona polisi, labda wakati wanalishwa polisi atakuja hivi.
Kwa hiyo mimi binafsi huwa ile kitu inanikwaza sana.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kutengeneza urafiki na watoto ili mtoto akimuona askari polisi ajue askari polisi ni rafiki, amkimbilie, amkimbilie akiwa na matatizo, lakini pia hata anapokuwa hana matatizo amuone polisi ni sehemu yake ya kumhakikishia usalama. Kwa hiyo napenda watoto kwa sababu najua watoto ukiwatengeneza leo wakiwa wazuri ndio tafsiri sahihi ya taifa la kesho.
Na mkoa sasa, wakati tunaenda kufunga interview yetu, shukrani zako za pekee unatoa kwa nani na nani?
Zangu za kwanza naweza kusema ninazitoa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa namna ya ajabu na ya kipekee amekuwa akinipigania tangu huko nilikotoka. Nimekuwa nikifanya kazi vizuri, ameniweka karibu na watu, amenipa marafiki wapya, amenipa ndugu wapya. Kama unavyoona hawa vijana wa Nyegera Waitu nimekuwa nao kwa kipindi kirefu, nimekuwa nao nikiwapa nasaha kwamba ni namna gani wanapaswa kuishi. Lakini pia nimshukuru kwa kipekee rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni amiri jeshi mkuu, ambaye kwa kweli anatupa morali ya kufanya kazi yetu kwa weledi. Unajua tena mama kama mama ni mlezi.
Anaupiga mwingi kabisa,
Kwa hiyo anatufanya na sisi tuone kwamba okay, tuna haja ya kufanya kazi kwa bidii kwa sababu mama ni mpenda haki. Lakini afande wetu Inspector General wa polisi, afande Wambura, kamishna wetu wa polisi afande Shilogile, hawa wote unaweza ukaona kivitendo kwamba falsafa ya polisi jamii wameamua kuipigania kwa vitendo na wanaileta kwetu sisi na sisi tunaileta kwa jamii, kwa sababu ni falsafa ambayo inakwenda kuwa wanasema mwarobaini wa changamoto za uhalifu kwenye maeneo yetu. Lakini kipekee nimshukuru afande wetu RPC wetu wa Temeke, afande Kungu John Malulu, lakini pia afande wetu Emma Foya, ni mkuu wa ushirikishwaji jamii kwa mkoa wetu wa kipolisi Temeke. Hawa wote wamefanya kazi na sisi kama wazazi, wametuongezea morali kubwa sana ya kiutendaji wa kazi. Kwa hiyo hawa pia ni miongoni mwa watu ambao mimi nawashukuru sana katika safari yangu hii ya haya maisha ya kila siku. Lakini kama ulivyoona pale tulikuwa na afande wangu Inspector Abiudi. Yule mimi nilipoingia kwenye mambo ya polisi jamii nikiwa police constable, yeye ndo alikuwa mwalimu wangu, ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nilikuwa namsikiliza, na baada ya kusikiliza maelekezo yake nilikuwa natamani sana na napenda nifanye zaidi ya vile ambavyo amenielekeza. Nilikuwa natenda kama mwenye mali. Yani kwamba wewe sio mwenye mali lakini unatenda kama mwenye mali. Kwa hiyo pia naye ni mmoja ya watu ambao kwa kweli nisipowashukuru nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Lakini mwisho ni wananchi. Hawa bwana hawa mimi sijui niseme nini, lakini wana nafasi kubwa moyoni wangu, kwa sababu ujue kiongozi akisema Patrick unafanya kazi vizuri ni kwa sababu wapo watu uliokuwa unawahudumia ambao ni wananchi.
wana nafasi moyoni mwako.
Kwa hiyo hawa waliponipa ushirikiano ikawafanya viongozi wangu kuona kwamba nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru wao sana, kwa sababu hapa nilipofikia, hata unaona hili tukio sio kwamba niliwaomba kwamba andaeni hili tukio, ni wenyewe wamesema hapana, kwa sababu nilipoambia jamani, mimi muda si mrefu nitabadilisha kituo cha kazi kutokana na maelekezo ya Afande IGP ambayo amenipangia kituo changu kipya cha kazi. Kwa hiyo wakasema hapana, Kwa namna ambavyo tumeishi na wewe, hatutokubali uondoke hivi hivi. Tutakupa zawadi ndogo ya kukuaga ambayo ndio hii. Unaona tumefurahi, tumecheza kwa pamoja kama familia hapa Nyegera White Art Center, kwamba okay tunaenda. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wote ambao nimepata bahati ya kufanya nao kazi, kwa maana ya wananchi wa kata ya Buza, wananchi wa kata ya Kijichi, lakini wananchi wa mkoa wa kipolisi wa Temeke. Kwa hiyo wote hawa ninawashukuru kwa dhati sana, lakini pia ninaishukuru Nyegera White Art Center. Wamekuwa ni wadau wangu wakubwa sana kwenye mambo au kwenye kazi zangu za kutekeleza majukumu yangu ya kusimamia ulinzi na usalama kwenye maeneo yangu. Wamekuwa wakinisupport kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ninafikia yale malengo yangu. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao nashukuru, lakini pia nitakuwa pia mchoro wa fadhila kama nitaacha kukushukuru wewe Temperature Tatino, mzee wa mikono salama.
Tatino. Naam. Salama.
Bwana wewe umekuwa ukinisupport sana. Umekuwa ukinisupport sana kuhakikisha kwamba kile ambacho ninakifanya basi si tu kwamba kiishie hapa Buza, kiishie Kijichi, kiishie Temeke, lakini kionekane na Watanzania wengine.
Naam.
So kupitia channel yako ya Mikono Salama, Temperature Tatino umekuwa one of the biggest supporter kwangu.
Best.
Kwa hiyo pia na wewe ninakushukuru sana sana sana.
Ni sio mwingi wa maneno, Afande Patrick ameshaongea mengi sana. Pia na mimi nikutakie safari njema kuendako Morogoro, Kilombero, mbingu. Kuna mbingu ya duniani.
Mbingu ya duniani.
Ikoje au ulishawahi kwenda au ndo?
Mbingu, of course sijaenda, lakini neno lenyewe linanishawishi. Of course na mimi napenda sana kufanya kazi na watu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimefanya kazi na watu wa aina gani hapa Buza, nimefanya kazi na watu wa aina gani Kijichi, sasa hivi naenda kufanya kazi na watu wengine mbingu.
Kabisa. Mbingu.
Umeona? Kwa hiyo manake napata fursa mapema.
Yes.
Na nawashukuru sana viongozi wetu wa jeshi la polisi kwa sababu napata fursa ya kwenda kufanya na watu ambao tofauti kabisa na watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapa Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi nimefurahi sana kwamba niliposomeka natakiwa kwenda kule, sio kwa sababu nini, ni kwa sababu huku sasa nilichokifanya huku vizuri nikakifanya na sehemu nyingine.
Inatosha kweli.
Kwa hiyo kule nitaenda Ifakara na ninawaahidi viongozi wangu kuanzia na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, lakini mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Wambura, nitaenda kufanya kazi iliyotukuka kwa kuzingatia ile falsafa ya jeshi la polisi ya kusema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ukiwa ndio msingi wa mafanikio yetu.
Asante sana kwa time yako brother.
Asante sana Temperature Tatino.